Tamthilia hii ya Siri za Familia imedhaminiwa na Vodacom.
Vodacom, power to you.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Alikuwa ananipiga hivyo humu ndani.
Benja anakupiga wewe?
Yeah, nimekula vibao.
Benja huyu?
Huyu Benja namuona huyu.
Moyo wangu unaumia, moyo wangu una mengi, na ndio maana nikatumia nafasi ya kukudanganya.
Salimie shangazi yako. Huyu mjomba wangu huyu, msalimie. Brenda.
Shangazi anaonekana na aibu sana.
Ah, kweli unajua tena watoto wa siku hizi.
Sema Mungu kaumba, ni mwanamke mzuri sana.
Hilo ndo nilizingatia mimi.
Ah, huyu bwana hayupo.
Okay.
Unajua amepata familia yake.
Kweli?
Tulijitahidi mpaka akafanikiwa, akaipata familia yake.
Mzee Morgan. Wewe hatari sana. Afadhali kabisa amepata familia yake.
Kwa hiyo sasa toka kipindi kile hapa haonekani. Sababu nadhani labda anaweka mambo yake sawa. Unajua miaka 25 sijui ni mingi sana.
Mimi naona yani sasa hivi yani atakuwa amefurahi sana, maana naona alikuwa ishaanza ku
Kwa hiyo ungemuona. Yaani ni kama vile alichanganyikiwa. Kafurahi kupita kiasi.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo naona sasa hivi hata sijui katika hali gani, lakini anarekebisha mambo. Atakuja. Mambo yake akishakuwa sawa atakuja.
Sawa sawa.
Yeah.
Hapo na sisi tutapata muda wa kwenda kuwatembelea kabisa. Safi sana. Yomba yomba.
Kwanza kwa jinsi alivyoteseka vile.
Hivi kwanza mzee alikuwa wapi kwanza siku zote hizi?
Alipotelea huko vijijini, vijiji fulani huko. Umeona? Lakini sasa bahati nzuri akaja akaokotwa na mzee mmoja hivi. Basi ndio hatimaye akafika hapa.
Na. Aise.
Kwa hiyo ni bahati sana, ni bahati sana kupata familia.
Ndio, ndio.
Bahati sana kukutana na familia yake.
Mimi nilikuwa najua wewe ndo utaongea naye ndo atakuhadisia mambo mengi kwa sababu alikuwa anakaa hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina muda kabisa wa kumuuliza mambo mengi.
Kama kipindi kile silikwambia kwamba huyu bwana alipata matatizo fulani, lakini mimi alinielezea kirefu.
Oh, okay.
Kwa sababu nimekaa naye muda mrefu, alinielezea kirefu.
Odi.
Karibu. Ah. Warembo hao.
Mambo.
Habari. Safi, tusalimiane basi jamani eh?
Za asubuhi.
Salama. Na wewe basi. Mkono basi eh? Inaweza toa furaha yako jamani. Karibu, niwahudumie nini?
Hatujaja kuhudumiwa.
Eh? Haya, niwasaidie nini labda manake?
Sikiliza. Kilichotuleta hapa ni kitu kimoja tu. Watoto wakija hapa huwa wanafanya nini zaidi?
Watoto sina wahudumia?
Kama unavyohudumia nyinyi hapa.
Una uhakika?
Kwa nini sio na uhakika na kati mimi ndo mwenye ofisi hii, mimi ndo mwenye duka hili?
Yaani nahisi hujanielewa vizuri. Wanafunzi wakija hapa huwa unawahudumiaje yani?
Nawahudumia kama nawahudumia nyinyi. Kwa nini nyinyi wanawahudumia vipi hapa?
Kuna vitu havieleweki, ndio maana tumekufuata kiustaarabu tu Babu Chalaza, tukwambie. Tupe ushirikiano.
Ushirikiano wa nini hapa?
Sikiliza. Wewe ni mtu mzima, afu ni mzazi kama wazazi wengine. Yaani ni mzazi kama sisi.
Ndio. Ndio kweli.
Hapa hatujaja kwa ajili ya ugomvi wala nini. Tumekuja ili tuelewane sisi na wewe hapa. Kuna vitu vinaendelea watoto wakija hapa, hatuelewi, watoto wenyewe wanalalamika, wazazi. Lakini wewe yani tunakuuliza unajibu, yani sijui kama unajibu nini.
Yaani unajua mimi sijakuelewa. Wazazi wanalalamika, watoto si wenyewe. Ina maana mimi imani yangu ile labda mtu kapungukiwa labda 500 nampa kitu cha 1000. Inakuwa ni kosa kwangu?
Unatoa msaada hapa dukani kwako?
Hilo ni jukumu langu, ni mali yangu hii. Kwa hiyo swala la kutoa msaada sitoi, hiyo haikuhusu.
Ndio maana hata
Huyu ndo maana duka linafilisika kwa ajili ya tabia zake.
umeona?
Wewe huko unakotaka kunigusa, huko unakotaka kunigusa hapakuhusu.
Umeona anapopanic?
Tena hapakuhusu kabisa. Tuheshimiane, nisikilize, tuheshimiane.
Sikiliza
Hii ni mali yangu, inakuhusu nini?
wewe, usijifanye unaongea sana. Unasikia we babu? Usijifanye unaongea.
Usiniite babu, usiniite babu wewe.
Kwani wewe kijana wewe?
Hivi nyinyi leo mmekuja kutafuta nini hapa? Hebu semeni kilichowaleta.
Kilichotuleta tumeshakiongea. Tulikuwa tunahitaji ushirikiano wako na sio ugomvi.
Ushirikiano wa nini? Mna kitu gani hapa mmechangia nyinyi mpaka mnionesheni ushirikiano? Mna nini mmechangia kwenye duka langu?
Si tumekwambia tu kwa upendo.
Naomba tusisumbuane. Tusipotezeane muda kujaziana watu hapa mtaani. Naomba muondoke.
Tutaondoka.
Naombeni muondoke.
Tutaondoka.
Tutaondoka, tujaje kukaa hapa.
Sio mnaondoka, mnasubiri nini hapa? Mnasubiri nini?
Wewe vipi?
Nitakufa vipi ya nini?
Muone.
Mwangalie kwanza. Mnasumbua sumbua kichwa changu hapa. Watoto wamefanya nini? Wanakuja wenyewe na shida zao hapa, hapo mnaniambia mimi ni watoto. Nyinyi mbona mnakujaga hapa? Waga nafanya nini? Mnataka kwa Kiswahili.
Melissa, we ni mbishi, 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 mbishi sana. Kwa nini hutaki kunielewa?
Sasa ni wewe unatakiwa unielewe mimi au mimi nikuelewe wewe? Mwanzo ilikuwa ni tatizo la ndugu wa mume wangu. Nimekuja hapa nimekwambia, hukunipa msaada wowote. Sasa hivi nimekuja tena kwa ishu ya kwamba mume wangu ndio sasa tatizo pale ndani. Hivi unafikiri Shaka wewe ungekuwa kuna mke hapa ndani wa ndoa, mimi ningekanyaga hapa ndani? Kwa sababu inatakiwa nini? Ndoa iheshimiwe na watu wote. Yaani wewe ingekuwa tunakutana vichochoroni au la ingekuwa tunakutana kwenye mabaa kuongelea hii issue. Lakini mimi nakuja hapa ndani kwako kifua mbele kwa sababu najua kabisa kwamba wewe hapa huna mke. Sasa mimi nyumbani kwangu sasa hivi mume wangu amerudi. Naamini kabisa kwa sasa hivi hata nikikwambia kuna milioni nyumbani kwangu huwezi kuja kwa sababu nini? Utaiheshimu ile ndoa. Sasa ndoa yangu sasa hivi inataka kulegalega kwa sababu ya kutokujieleza vizuri mimi kuhusu ule mtoto. Sasa mimi nakuja kwako wewe kuja kuomba msaada. Yaani wewe unashindwa kunisaidia. Kila nikija hapa hutaki kunisaidia.
Melissa, unanisikiliza au unisikilizi?
Nakusikiliza, ndio maana niko hapa. Mimi niko hapa kwani nimekuja.
Sasa mbona unapanda sasa? Mbona unakuwa juu sasa?
Unaniuzi kwa sababu nini? Hunipi ushirikiano. Mimi ninachotaka mimi ni ushirikiano.
Sasa
Yule mtoto mimi sikumzaa peke yangu ujue. Wewe ndio ulinifanya mimi nikamzaa yule mtoto. Umenielewa? Sasa kukiwa kuna tatizo nikija kwako nikija kumpata msaada, wewe hunipi mimi msaada. Hunipi ushirikiano. Mimi niende kwa nani sasa? Kama una ndugu yako basi niambie mimi niende kwa ndugu yako wote nikamwombe msaada, labda anaweza akaniokolea ndoa yangu.
umekuja kuniomba msaada. Sasa unakuwa juu. Yule mume wako yeye hawezi kukaa na mtoto wa mtu.
Sasa kuna makubaliano hapa.
Naomba unisikilize. Alikoenda huko sijui wapi, sijui Ulaya, sijui wapi. Unavyoniambia hajazaa kule au hajaishi na wanawake. Mimi nakupa ujanja, nakupa akili, tunaongea, sio kupandishana. Hebu muulize, ni jambo la kushangaza? Ni wewe peke yako ndio umefanya hicho kitendo dunia nzima? Atamtupa yule mtoto.
Yaani Shaka Zulu.
Naomba unielewe, akikupenda wewe atampenda na yule mtoto. Lazima aelewe hicho kitu. Kama haelewi, sio muelewa.
Yaani wewe unaenda kulia, mimi naenda kushoto. Sijui hata hapo mimi sio kwamba yule bwana yule mtoto hatomkubali.
Oh. Mhm.
Mimi naamini kabisa jinsi nitakavyokaa naye na nitakavyoongea naye atanielewa.
Mhm. Mhm.
Ila kwa kipindi hiki ambacho labda ambacho hakuna maelewano baina mimi na yeye, hebu kwanza yule mtoto wewe usimkatae.
Mhm.
Juma, ni aibu. Ni aibu kubwa sana sana. Yaani ni aibu, lakini ni aibu ambayo niseme ni uchawi. Hivi unahisi mimi sasa hivi wewe nakuonaje? Eh? Sina ile amani ambayo nilikuwa ninayo toka mwanzo. Mwanamke mmoja.
Anko, kuna vitu ambavyo duniani huwa vikijitokea haviwezi kujirudia. Mojawapo ni kifo. Yaani mtu anapokufa hawezi tena kurudi. Lakini hili tulilofanya lina uwezo wa kujirudi na mtu akaomba msamaha tukawa tumemaliza. Na pia mimi nilishakusamehe kwa sababu ulikuwa hujui. Ungekuwa unajua au bado angekuwa ni mke wangu, yani ni mchumba wangu tunaendelea, ningesema umefanya kosa. Lakini ni mwanamke ambaye tulishaachana, yeye yuko kwake na mimi niko kwangu. Japo sasa ukirudi kwenye mila na desturi zetu ni makosa makubwa sisi wawili, yani mimi na wewe kushare mwanamke mmoja. Lakini kikubwa anko, mimi nataka nikukumbushe tu. Nilizungumza na wewe siku moja, nafikiri tulikuwa nje siku hiyo umenitoa nje. Nilikwambia wanawake wa mjini kuwa makini nao. Mimi nina muda nao mwingi sana na wajua vizuri sana anko. Ukaniambia oh, nimepata mwanamke mzuri na nini. Kweli ni mzuri kwako wewe kwa sababu ulikuwa umjui. Lakini sio wanawake wote wa mjini unaowaona ambao wako kwa ajili ya mapenzi, wako kwa ajili ya kitu. Brenda nimeishi naye hapa na alikuwa kwangu kwa sababu ya kitu. Na naamini hata kwako alikuwa kwa sababu ya kitu.
Yaani jinsi nilivyokuwa namchukulia yule Brenda na sasa hivi natamani kama nipate tu nafasi kidogo ya kusogeleana naye karibu. Sijui nitafanya kitu gani. Hawezi, yani kwa nini watu wanakuwa sio wa kweli? Nasema kwa nini tunakuwa sio wa kweli sisi?
Anko, sasa wewe unachokitafuta ni jela.
Eh, baba. Mama yuko uani?
Eh?
Mama yuko wapi? Maana ndo nataka nitoke sasa hivi.
Yuko wanapatikani? Unatoka?
Ndo natoka, si niliwatari.
Unakwenda wapi?
Baba, jana mbona nilikaa hapa na wewe na mama nikamwambia.
Ah, no. No. Unajua kwa nini na maana gani?
Eh.
Kani unatoka hivi? Unakwenda wapi? Unatoka hivi kani? Mbele ya mzazi wako, mimi babako niko hapo, unatoka namna hii?
Vipi, mbona yuko hivyo?
Stupid. Wewe unamfundisha mtoto kwa katika hali? Alafu mnalaumu kila siku atoka leo na baka, atoka leo na baka. Hawabaki, nyinyi ndio mnawashawishi kubaka. Nyinyi kwa gani kwenda nje? No, huwezi kwenda kote. Huwezi kwenda kote.
Sitoki mbali baba.
No, no, sitaki kitu kama hicho. Kwani nadhani uzuri ni kuvaa nguo fupi? Vaa nguo yako heshima. Eh? Wacha mtu akutathmini kwa jinsi ulivyokuwa. Binti unataka kutoa sisi heshima yetu. Nguo gani? Nguo gani hii?
Mume wangu, sasa hivi dunia inavyokwenda, wewe mwenyewe si unajua watoto wetu jinsi walivyo. Sio kwamba akivaa hivyo ni kwamba hajiheshimu au labda ana tabia mbaya, ni mavazi tu.
Ningoje mimi niondoke hapa duniani.
Anajiheshimu sana.
Kama nipo uvae nguo namna hiyo. Utaona ndani kubadilisha. Otherwise nitakufungia huko ndani, hamna kutoka. Na nilikuacha ukiwa tumboni kwa mamako uje kupata kidogo bakora za kwangu, si ndio? Eh? Ndio unachotaka hicho, si ndio?
Hapana baba.
Still so long nipo mimi na nataka niheshimike kama nilivyokuwa kwa zamani, nataka na binti yangu na heshima. Kama utakuwa na utovu wa nidhamu watu wasiuone uwe ndani ya moyo, lakini surungu yako watu wakuone una heshima mwanangu. Mavazi gani haya?
Yaani yule mwanamke ukienda ukimpiga tu na maana umeniletea mimi matatizo kwa sababu lazima niende nikakutoe jela.
Yaani anko, mimi nasemaje? Pote ambapo kwani mimi nikikaa jela wewe najua itakuuma na mama yako anaweza kajuta sana, lakini bora niende jela kuliko hii aibu niloipata leo hii.
Anko, nisikilize.
Aibu gani mimi naipata dunia hii sasa hivi?
Anko, wewe hujapata aibu. Nisikilize mimi. Yule Brenda unayemuona, nimerudia tena kukwambia, nimeishi naye kwenye nyumba hii, uwanja huu. Wacha yeye. Yaani bora angekuwa ni Brenda peke yake nimeishi naye. Mdogo wake, yani nikimaanisha familia yake yote, nimeistiri, nimetoa pesa zangu nyingi kugharamia mdogo wake mpaka amepata kazi, nimetoa pesa zangu nyingi kumgharamia Brenda akasome, nimepata pesa zangu nyingi, nimeenda kwao kijijini, nimejenga nyumba, yani kila kitu nimefanya. Lakini yote iliyokuja kupata mimi, heshima yangu imekuja kuonekana kwamba ni Brenda aende kwa mwanaume mwingine akabebe mimba ya mtu mwingine, alafu baadaye anidanganye mimi yuko Ulaya. Kuna aibu gani kama hiyo? Acha wewe tu kutembea naye ni kitu ambacho mimi naona ni cha kawaida. Sio kawaida wa maisha ya Kitanzania, lakini ni kawaida kwa sababu ukuwa unajua.
Anko, mimi nadhani nimekuelewa. Lakini si kwamba kila kitu nitakwambia. Alichonifanyia mimi, yaani vitu vingine tu basi inabidi tu ninyamaze, kwa sababu nikisema kila kitu unaweza kusema mjomba, naona kidogo hapa kuna kitu ulifanyiwa. Ila ndio maana nakwambiaje, Nipate walau nafasi. Yaani mambo si ya jela, si wapi. Ni moja labda ya maisha ambayo labda nitakuwa nimepangiwa kuhusu yule mwanamke. Lakini sio kumwacha hivi yaani labda siku nikapishana naye njiani hivi. Mimi ni
Uncle, nisikilize, acha nikwambie kitu kimoja. Wewe achana naye. Sawa eh? Achana naye, ishi maisha yako, lakini nataka nikwambie Brenda ni nyoka, Brenda ni mbwa, Brenda ni takataka mmoja ambaye yani hawezi kubadilika kwenye maisha yake.
Nenda
Basi baba, naomba
Eh?
kabadilisha.
unisamehe.
Nenda kabadilisha.
Naenda kubadilisha basi hata ufurahi. Lakini mbona la kawaida tu.
Bado kwa hiyo unataka kunibishia babako sio?
Nakutania baba.
Ah, nenda kabadilishe kwanza.
Ah, nenda kabadilisha.
Acha utani hapa.
Mr. Yumba Yumba.
Shuba mimi. Melissa, sasa dunia ndio ilivyo sasa. Mbona sijawahi kuona hata sema mke wangu amevaa nguo fupi wewe?
Sasa mimi utanifananisha na mwanao?
Sasa kwa nini wao wawe namna hiyo?
Enzi zangu na mimi nilivaa, unakumbuka sisi tulikuwa tunavaa kitu kilikuwa kinaitwa tight. Unashona iza kanga au kitenge tight. Sasa hivi tight watu wanaojua hizo skin tight. Zamani enzi zetu sisi tight ilikuwa nguo fupi, ndio maana tight ilikuwa. Tulivaa, lakini sasa utu uzima nikivaa vile watu watanikimbia kwa mtaani.
Na mambo yote mke wangu, lakini umekuwa mpinzani kweli wa mimi, sijui kwa nini. Unaona kunipenda kunipokea kwa lakini umekuwa mpinzani.
Mimi wala sijakaa mpinzani. Tatizo lako kwa wewe bado hujakaa kwenye mstari ambao mimi nataka wewe ukae. Na niamini kabisa kwamba mume wangu amerudi na ameisha na tuko vizuri. Ukikaa kwenye mstari kama huo, mimi mbona sina neno.
Sasa wewe nenda kaendelea shughuli zao kule, akitoka nitamwambia aje kwage huko. Maana kakusumbua bure kuja hapa kaja na kataiti hapa. Sawa mama.
Kwani kuletea saladi?
Oh, nitafurahi. Asante sana. Mimi kwenye mstari nitakaa mpaka wewe ukae kwenye mstari vile vile. Mimi ulokwenda juu, wewe ulokwenda shuba miti.
Leo hii umerudi tena hapa. Ni kwenu. Narudia tena. Tena na tena na tena. Sitoongea tena. Ya mwisho sasa hivi. Ukitaka kukaa na mimi tena, ubadilike. Mwenyewe umeona kitu ambacho kimetokea kwa mamako kule. Umeona mwenyewe, au sio? Ukitaka kukaa tena na mimi baba yako, ubadilike. Ubadilike. Sitaki tabia zile za kuja kunigongea usiku. Ikifika saa 12 tu ya jioni, lazima uwe hapa nyumbani. Ukitaka kutoka sijui kwenda kutembelea sijui nani sijui nani, niambie, sitokukataza, lakini masuala ya kutembea usiku mimi sitaki. Kauli zako mbaya zile sizitaki. Saa 12 uko hapa. Ukitaka kitu chochote niambie, nitakupa. Sina matatizo na wewe. Ni wewe ndo unaanza matatizo. Heshima huna, sijui hata kama umejifunza wapi hivi vitu vyote. Zamani ulikuwa uko hivi. Lakini umenielewa?
Sawa baba, mimi nimekuelewa na nakuahidi nitabadilika, sitarudia tena.
Umeongea kauli zako mwenyewe. Baadaye uje ubadilike tena.
Nakuahidi sitabadilika.
Kaa ukijua kwamba una baba, una mama. Bado uko mikononi mwetu. Kwa hiyo ni sisi wa kukuamulia, sio wewe, mpaka utakapoolewa. Sawa mwanangu? Usitufanye sisi wazazi wako tuwe tunaongea vibaya juu yako. Alafu nataka urudi kwenye maadili ya kidini. Umenielewa? Uombe Mungu. We bado mdogo, lazima umjue Mungu bado mdogo. Umenielewa?
Sawa baba, nimekuelewa. Nakuahidi nitafanya yote ambayo wewe unataka nifanye, na naomba nisamehe kwa yote ambayo nimewahi kukosea.
Aya, mimi nimekusamehe mwanangu. Sawa?
Sawa, shukuru.
Ndio niambie sasa. Umenitoa ndani huko kwa nasoma. Ongea.
Nafikiri kuna kitu kati ya mama na Dantitindi.
Ushaanza.
Sio umeshaanza ukweli.
Ushaanza umbea siku hizi wewe.
Sio umbea. Hata hapo nilivyokuwa ninachungulia huku nilimuona kwa macho yangu wanazozana zozana.
Unasikiza mambo ya wakubwa.
Si mambo ya kubwa. Ukweli hata siku nyingine mbona nisha kuwaonaga wakigombana.
Unajua baba hapendi watu wa mbea.
Unalijua hilo?
Mbishi nini? Mimi nilisha kuonaga kule. Alafu tangu Dandindindi amefika humu anaanza kuzozana zozana. Wewe mwenyewe usihisi kitu chochote huko.
Nihisi nini? Kuna nini kwani? Tunakaa na mama vizuri hapa.
Mimi nachokuuliza uhisi kitu chochote kati ya mama na Dandindindi? Uone wanavyozozana.
Wewe ndio niambie, ulionitoa chumbani umeniambia unataka kuniambia kitu, niambie.
Kila siku huku anazozana zozana. Wewe hujawahi kuhisi kitu afu mtu mwenyewe wale wanakuwa hadi anazozana zozana. Uone. Mtu mwenyewe hata nilivyowachungulia hapo alikuwa anazozana, baadaye nikafika wakaanza kujifanya limbwata, tumeangalia, nitakusimulia marudio, sijui nini.
Ila kweli kuna siku Dandindindi na mama wamegombana hapa mbele ya macho yangu na waona. Kanyanyuka kamjibu mama, kutoka hapo kanyanyuka kaondoka. Sijui anapata wapi kiburi cha kumjibu mama.
Sasa wewe uhisi kitu chochote itakuwa najuana tangu muda mrefu.
Itakuwa
Sasa
tumshirikishe baba.
Nafikiri ukumbuki nilichofanywaga mimi. Ile mitama nini ukumbuke eh? Unataka tukae na njaa eh? Haya.
Basi tuwarekodi. Akija baba tunamuonesha.
Uelewi? Ukimuonyesha baba anaweza akatufanya tukakaa njaa hapa. Wewe mkumbuki mama zamani? Weka unamwambia baba akamwambia mwenyewe bana. Mimi ninakusaidia usiseme hivyo. Wewe mwenyewe hapo utakwambia ukisema hivyo. Bora tu uachie Mungu. Wewe haya, naacha ukisema utashinda ndani mwenyewe utakuwa unanipa hela nikanunue pale sambusa.
Kwa hiyo tumwachie Mungu badala ya kumwambia baba.
Mwachie Mungu. Wewe ukimwambia baba, mwambie mwenyewe. Uishi na njaa mwenyewe utajijua.
Kuwakusanya tu watoto, kuzalisha zalisha tu wewe. Huoni haya?
Una matatizo gani?
Na tangu Dandindindi alipofika mnazozana zozana.
Dada, hujawahi kuona matumizi ya bunduki kwa watu, lakini leo hii inatumika kwako.
Sasa mimi nilikuwa sijakufa kwa taarifa yenu. Na kama mngekuwa ndugu wazuri mlikuwa mshamuuliza tuonyeshe kaka yetu amekufa kaburi liko wapi. Hamkuwa na kitu kama hicho.
Tamthilia hii ya Siri za Familia imedhaminiwa na Vodacom.
Vodacom, power to you.
Humu duniani kuna